Mungu amewezesha nimetoka ndani.
Na vile vile katika swala hili la tanzia na ajali, moja kwa moja mtazamaji na kuelekeza hadi kaunti ya Garissa ambapo mwanahabari mwenza Hamza Yusuf yuko kule baada ya ajali kutokea na baadhi ya abiria kufariki katika hospitali kuu ya Garissa. Hamza, hujambo asubuhi ya leo, tupashe zaidi kuhusiana na ajali hii.
Asante sana mwenzangu Lofty Matambo. Bila shaka tunawajia moja kwa moja katika hospitali ya rufaa katika kaunti ya Garissa ambapo ajali kutokea saa 2:30 asubuhi ya leo katika eneo hilo, mtazamaji, liko katikati mwa Garissa na eneo linalojulikana kama Bangal, na tayari madaktari wameweza kudhibitisha watu wanne walifariki, mojawapo akiwa ni mtoto wa miaka 2-3 hivi. Ajali hiyo imeweza kuhusisha gari ndogo na watu kadhaa wameweza kulazwa katika hospitali, na kwa sasa unavyoona nyuma yangu matibabu inaendelea, madaktari wanashughulikia wale ambao wameweza kupata majeraha, wale wameweza kutumwa nyumbani baada ya kutibiwa. Wacha tuzungumze kwa sababu mtazamaji, ajali ya barabara zimekuwa nyingi sana. Wengi walikuwa wanajua eneo la Salgaa limekuwa eneo ambalo limeweza kuangamiza mamia ya Wakenya, na hivyo ni ajali ambayo inaonekana kuwa inaenea maeneo mengi kutoka Narok, Garissa, maeneo mengi Mombasa. Na hivyo basi wacha tuzungumze labda na mmoja ambaye alikuwa kwa gari hilo na tueleze ni nini ilifanyika. Labda ndugu, karibu kwenye KTN, labda tueleze ni nini ilitokea. Mlikuwa kwa gari dogo, mlikuwa kwa gari kubwa, labda tueleze.
Okay, tulikuwa kwa 7 seater, alafu tulikuwa tumetoka Garissa kuelekea Nairobi. Sasa kufika hapo karibu dakika kama 5 kabla ajali itokee, dereva nilijaribu kumwambia aendeshe gari polepole kidogo, na kidogo kidogo akapunguza, lakini baada ya dakika zingine kama 3 aka overspeed tena. Sasa vile barabara iko tambarare vile, gari imeyumba yumba tu kidogo ika roll. So, mtoto mmoja na mamake amelazwa pale, mtoto amefariki. Wengine kando yangu hapa na hapa watu wamefariki, mimi ndo nimebaki tu.
Lakini kama tuseme tu ulikuwa unajua gari hilo lilikuwa labda inabeba watu 9, na mnaojua kwamba ajali mara nyingi hutokea. Sisi tunasema labda nyinyi abiria pia mara nyingi mko na makosa. Kwa nini mlipanda gari ya watu 9 labda kwa gari ya watu 6 kwa watu 9?
Okay, tulikuwa watu, kwa kawaida tulikuwa watu 7. Tulipofika stage pale mbele akaongezea watu wawili, akasema wanashuka Mwingi. Akasema Mwingi tukiwa Nairobi tutakuwa tumebaki watu 7 kawaida.